Ni kuombe sasa. Inamisha kichwa chako sasa, dakika moja inatosha. Hebu tamka neno jema kwa ajili ya safari yako. Hebu omba sasa mpendwa, ombea watoto wako, familia yako, omba sasa. Kumbuka ya kwamba wako watu umewapa taarifa ya kwamba leo unasafiri, ili safari yako iwe ya salama. Sasa hebu omba sasa, umwambie Yesu yeye ailinde safari yako. Omba sasa. Basi karibu, omba sasa. Hebu omba, kataa uchawi kwenye safari yako, kataa ajali safarini mwako. Omba mwanamke sasa, omba sasa mwanaume, hebu omba, fungua kinywa chako, mwambie Bwana yeye asimame. Kataa uchawi, kataa uganga, kila matambiko yakatae. Safari yako itakaswe, safari yako ibarikiwe. Omba sasa mwanamke, omba sasa mwanaume, omba, omba, omba. Omba wewe, omba wewe. Ajali haina undugu, ajali haina urafiki. Omba mwanamke, omba mwanaume. Wako wapi? Ziko familia zimekufa kwa ajili ya ajali. Ngoja nikwambie, omba mpendwa, omba mpendwa, ili Yesu atende, Yesu akuponye. Omba, omba wewe, omba sasa mwanamke, omba sasa mwanaume, omba sasa. Na washangaa mnao chat na simu. Omba, omba, mwambie Bwana simame leo, yeye akutetee, yeye akutetee, yeye akuponye. Omba, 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 omba wewe, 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 omba wewe. Tamka neno jema kwa ajili ya safari yako. Omba mwanaume, omba mwanamke, omba mwanaume, omba mwanamke, omba, omba. Yes, leo tarehe 1 ianze vyema. Omba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naenda kuomba kwa ajili yako sasa. Naenda kuomba kwa ajili yako sasa. Naenda kuomba kwa ajili yako sasa. Fungua sasa kinywa chako tena, endelea kuomba pamoja na mimi sasa. Naenda kuomba pamoja na wewe. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Umeziumba mbingu na nchi, ukaumba upepo Bwana, ukaweka ardhi Jehova. Tazama Bwana, asubuhi ya leo mtumishi wako tarehe 1 ya leo ya mwezi wa 10 Bwana, ninaileta mbele zako Bwana, ninaileta mbele zako Bwana Yesu. Tazama wanao wamekusanyika mahali hapa ili kusafiri, ili kuelekea mikoa mbalimbali, wanao sababu kwa ajili ya safari. Yesu Kristo, ninakuomba Bwana, simama Bwana, ninakwenda kinyume na roho za ajali, roho za ajali, roho za kafara, ninaharibu, ninazivunja kwa jina la Yesu. Hazina uwezo wala mamlaka, ninakamata, ninakamata kila mitego, ninaivunja, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Haina uwezo wala mamlaka. Simama Yesu, tawala Yesu. Tazama familia wako watu Bwana, wanazo familia, wanao watoto wanasafiri leo. Ninakataa roho za ajali, ninakataa roho za kifo, familia zao, watoto wao. Tawala Bwana, onekana Bwana, tembea Bwana, ninakamata Bwana, wakuu wa anga, wakuu wa giza, vinyampela na vimpengo, kwa jina la Yesu ninavishusha, ninaviharibu kwa jina la Yesu. Simama Bwana, simama Bwana. Oh Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme. Tazama wanao wanasafiri kikazi, wengine kibiashara, wengine kimasomo, wengine wamefiwa, wengine Bwana wanauguliwa. Simama leo, watetee, watangulie, waongoze, wafanikishe. Onekana Yesu, onekana Yesu. Tarehe 1 ya leo ikawe ni safi, iwe ni takatifu. Tarehe 1 ya leo ninaitakasa, Ya Yesu. Oh. Ninafunga milango ya kuzimu, milango ya ajali, kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, ninaifunga roho za ajali, milango ya ajali kwa jina la Yesu ninaifunga, hainaweza kuleta ajali, kuyameza maisha ya wasafiri kwa jina la Yesu. Madereva wote ninawatakasa kwa damu ya Yesu, ninawasafisha mabasi yote nayasafisha kwa damu ya Yesu, barabara zote ninazitakasa kwa damu ya Yesu, barabara za anga, barabara za majini, na itakavyo Bwana, utawale Bwana, uonekane Bwana, usimame Bwana, simama Bwana, simama Bwana, simama Bwana, wakalitukuze jina lako, wakaliabudu jina lako. Wewe ni jemedari, wewe ni mshindi, wewe ni mweza, wewe ni mkombozi, wewe ni kimbilio. Tazama Bwana maisha yao, miaka yao, afya zao, ninatilia uzima, uzima na baraka, ukawatetee wakafike salama, wakafanikiwe kwenye mambo yao, mahitaji yao, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, wewe ni Mungu wa Ibrahimu, wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Yakobo. Katika jina la Yesu tunalishukuru jina lako, tunalisifu Bwana majeshi. Majeshi yako Bwana yamepana kuvuka. Bwana Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima tangu sasa hata ukamilifu wa maisha yetu, hata ukamilifu wa miaka yetu. Asante Bwana, unastahili kuabudiwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kila mwenye pumzi aseme amen. Abiria, Bwana Yesu asifiwe. Mshangilia Bwana kwa makofi. Chapa makofi kwa ajili ya Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi. 1, 2, 3, 4, 5, mbarikiwe. Wengine ni viwete vya mikono. Mungu awabariki sana. Mara nyingi nawaambia kwamba ukiingia ndani ya basi wewe una ujanja, wewe kama ng'ombe tu ndani ya basi hauna ujanja, umetulia tu namna hii. Yaani ndani ya basi elimu yako haina nafasi, moja, familia yako, utajiri wako hauna nafasi, unamtegemea Bwana kumshangilia, unaona ni mzigo. Pole sana. Unayebarikiwa na Bwana, shangilia Bwana kwa makofi yako. Mungu awabariki sana. Basi moja kwa moja nikutakia sasa siku njema yenye baraka, amani na utulivu. Nami sasa nikuite tena wakati na majira kama haya sasa tunapokwenda kwenye awamu nyingine ya pili, nikukaribishe kwa sadaka yako, kwa matoleo yako pia. Tunahitaji betri kwa ajili ya chombo hiki. Ukibarikiwa sasa, karibu pia support kazi ya Mungu ili iweze kusonga mbele kwa unachobarikiwa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya sadaka na matoleo ambao wanao wanapokwenda kutoa kwa ajili ya kazi yako. Ukabariki mikono yako, ukabariki Baba mikono yao, ukabariki, utakasa hatua zao, wana mahitaji kwa ajili ya maisha yao. Bwana ukawajibu, ukawape cha Jehova, wakalisifu jina la Jehova. Baba, tazama sadaka zao zipate kibali mbele zako Bwana, maana mfalme zinakwenda kununua kwa ajili ya betri za kuhubiria Injili. Usiwapungukie, ukawainue kwa haraka, kwa wepesi. Yesu ukawajibu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nikubariki.